Sasa magonjwa gani yanahusikana na insulin resistance au pre-diabetes au stage moja kabla hujafikia kisukari kamili? Sasa magonjwa yanayohusikana na tatizo la kuwa na insulin nyingi tuliyagusia kwenye recording zetu mbili za kwanza. Lakini magonjwa yanayohusikana sasa, moja ni uzito kuwa mkubwa, magonjwa ya pressure, kila mtu anaona yalivyokuwa makubwa mengi siku hizi, kisukari, saratani, Alzheimer disease. Huu ni ugonjwa ambao uko zamani watu wakifika miaka 100 kumbukumbu bado iko pale pale, lakini sasa hivi utaona mapema kabisa miaka 65, 70 watu wameshaanza kusahau vitu, hawezi kufanya vitu vidogodogo vya kwake. Ni ugonjwa unaitwa Alzheimer disease. Kumbukumbu zinazidi kupotea, tunaanza kusahau vitu umri mdogo kabisa. Na ukishaanza kuona ufunguo wangu nimeweka wapi, na ufunguo ulikuwa nao hapo mwenyewe, ufunguo wangu wa mlango nimeweka wapi, simu yangu iko wapi, ni viashiria ambavyo sisi wote tunatakiwa kuwa uangalifu kidogo. Magonjwa ya moyo yameongezeka, watu wamekuwa na matatizo makubwa sana ya magoti, arthritis, kwa sababu ukiwa na insulin resistant, mwambie daktari wako akupime uric acid, ataikuta uric acid iko juu. Zamani ulikuwa ukiona ya magonjwa unasema mtu ni mnene sana, lakini siku hizi hata wale waliokuwa wembamba wana matatizo ya magoti, na anaweza siwe na uzito mkubwa, lakini ana insulin resistance, ataishia kwa sababu insulin inaharibu magoti na viungo vingine. Magonjwa ya figo, pale Muhimbili tunaendelea kusafisha figo, watu karibu 150 kila siku wanakwenda kwenye dialysis. Tumelizungumzia hili la kina mama kupungua hamu ya tendo la ndoa, kina baba nguvu za kiume kupungua kidogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukianza kuviona vinaashiria insulin resistance kama huna kisukari kamili. Na ukitaka kutizama wagonjwa wetu wa moyo wakiwa 10, wawili au watatu kati yao wana kisukari ambao kimeonekana kabisa. Sasa hii slide inaonyesha nini? Hii blue ni vifo na hii nyekundu ni ulaji wetu wa wanga na kisukari. Sasa tizama zinavyoendana. Wanga katika chakula mwingi, sukari nyingi vinaendana na hivi vifo kwa sababu yale magonjwa niliyotaja. Lakini kitu ambacho muhimu sana ningependa sana watazamaji mtizame. Tizama hii miaka hapa, sukari ilipokuwa hadimu, hiki ni kipindi cha vita ya kwanza ya dunia na vifo vilipungua. Vita ya pili ya dunia na vifo vinapungua. Inakwambia nini? Ulaji wetu wa wanga wa hali wa juu na sukari unaendana na magonjwa yanayopelekea mtu kupata vifo, na vifo vingine ni vya mapema, premature death. Kwa ni vitu ambavyo vina ushahidi wa kutosha, na haya ninayoyasema yako kwenye tafiti za wenzetu waliotangulia na reference iko hapa inaweza kutizamwa. Kwa ni tafiti zilizofanywa, sio vitu vya mtandao vya kukisia. Sasa ushauri wangu mkubwa ni nini? Kwanza, kupunguza ulaji wa mara kwa mara na tupunguze wanga na sukari, kwa sababu tatizo kubwa ni hivi vyakula vya aina mbili. Na ninaposemea sukari, sio lazima tu ile sukari tunaweka kwenye chai. Vitu vyote ambavyo ni vitamu maana yake vina sukari ndani yake. Kwa ni kuvipunguza hivi. Kupunguza ulaji wa hivi vyakula vya kusindika, processed food, kupunguza utumiaji wa polyunsaturated fats, kutumia kama source ya kupata nguvu vyakula vyenye protein na mboga na mafuta kama olive oil, kutumia matunda hasa kama avocado, mazoezi ya hatua 10,000 kwa siku, kucontrol uzito wetu. Narudia tena, kuacha kula mara nyingi, mara 5 6 kwa, na ninapozungumzia kula hata hivi vitu vidogodogo hapo katikati, lakini kubwa katika yote ni intermittent fasting, kufunga. Tulizungumzia kwa mfano, umekunywa chai saa 6, peleka chai kunywa saa 6. Haina madhara kiafya kutokunywa chai asubuhi. Ukinywa chai saa 6, ukija kula chakula cha jioni saa 2 ya usiku, maana yake ni kwamba umefunga masaa 16, umekula masaa 8. Kwa hivyo kama tulivyoeleza kwenye zile nani zetu mbili za kwanza, Vitasaidia kuondoa hiyo insulin resistance. Na uzuri wa hichi ninacho kishauri hapa, hamna hata kimoja ambacho unatakiwa kutumia hela. Kiuhasa kitakufanya ubane matumizi. Hamna kidonge nilichokizungumzia hapa, hamna sindano nilozungumzia hapa. Mwisho kabisa, nafikiri kubwa tunataka kujaribu kulisema hapa, tupunguze kuwa mateja wa sukari na wanga, tuongeze kutumia protein na vitu vyenye mafuta machache, kwa sababu ukipunguza ulaji wa sukari na wanga hautaweza kupata njaa ya mara kwa mara. Kwa sababu nini kinacholeta njaa? Moja kikubwa ni insulin, kwa sababu ukiingiza chakula chenyewe kikienda kukichukua, ina maana lazima ule tena. Kwa hiyo unakuwa huna tofauti sana na watu wanaotumia madawa ya kulevya. Nafikiri wengi wenu mmeshawaona pale anapohitaji dawa ya kulevya ni kwamba atafanya kitu chochote lazima ipate, anakuwa kwenye arosto. Sasa na wewe usije ukawa kwenye arosto ya sukari na wanga, unaanza kutetemeka. Kwa ukisha kula chakula kidogo chochote kile, umekula korosho, umekula kitu gani, unajisikia vizuri kwa sababu ulikuwa kwenye arosto. Ndio huko unajaribu kutaka kuwashauri, kuwatoa kwenye hilo. Tizama ipi na kufaa, tizama una changamoto gani. Na hapa hatukuweza kueleza kila kitu. Kuna watu ambao ni wajawazito, kuna watu wana kisukari, hao ndio wanabidi kuonana na daktari wao. Chukua haya niliyosema, mkashauriane. Tulitoa sababu nyingi za kwa nini ufanye intermittent fasting. Tafadhali tizama kile kipindi chetu cha kwanza na cha pili, kuna maelezo ya kina. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Ikiwa una maswali zaidi kuhusu jinsi ya kutunza afya yako au unahitaji ushauri wa kitaalamu, tuandikie katika comment section na endelea kufuatilia akaunti zetu za mitandao ya kijamii ili upate elimu zaidi na ushauri kila siku kupitia simu yako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na elimu hizi zenye lengo la kukuhabarisha na kukuelimisha juu ya masuala muhimu ya kiafya kutoka kwa wataalamu wa afya. Hii ni TNA. TNA. Stay informed. Stay healthy.